Baba kuwa makini, mama kuwa makini, usingizi ukatae. Kutoka toa kuingia, achana hizo biashara, ni mbinu. Haleluya. Hata mimi nikikaa hapa niko. Haleluya. Ni komando naelewa, yani kitu kifaa tu najua hapa adui anapiga hivi. Hapa anajua hivi. Ndio maana sana kupeni habari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu wa leo unasema madhara ya madhabahu ya uharibifu. Ujumbe unasema madhara ya madhabahu ya uharibifu katika uzao wako. Ujumbe wa leo, madhara ya madhabahu ya uharibifu katika uzao wako. Sasa sikiliza, kwa sababu wewe baada ya muda hutakuwa na nguvu, lakini unatakiwa uwekeze katika uzao wako. Haleluya. Na ndio maana tunawasomesha watoto ili wamiliki. Haleluya. 22 mstari wa 15. Uzao tunazungumza watoto. Haleluya. Tunapozungumzia uzao tunazungumzia maongezeko. Haleluya. Ingekuwa mifugo, ingekuwa wanyama, ingekuwa kazi, ingekuwa mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Nisomee.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim
mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha
mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidishia,
uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani,
kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani,
na uzao wako utamiliki mlango wa adui.
na uzao wako utamiliki mzao wa adui. Ameahidi baraka, lakini shetani naye pia ameahidi au anadili na huo uzao. Ndio maana unaweza ukapata watoto, watoto wakiwa wadogo wanakusikia sana, lakini wakifikia miaka 10 kuendelea, watoto wanapambana na wewe, na unasema huyu mtoto mbona nilipokuwa nikimtuma leta kitu fulani, analeta, nenda mahali fulani, anaenda, fanya jambo fulani, anafanya. Lakini sasa hivi anasema, mama usinisumbue mimi, kwani hauwezi kuondoka, mimi nimechoka bwana. Baba bwana usinizingue bwana, ndugu usinizingue. Tayari mtoto amebadilika. Kinachofanya nini abadilike? Kwa sababu kuna madhabahu za uharibifu. Na hizo madhabahu za uharibifu watu kwa ajili ya kutokuzijua wanapambana kimwili. Utakuta mtu fimbo kila wakati, mtoto anapigwa kweli, sawa, piga, na Biblia inasema umchape, lakini usitegemee kwamba kumchapa tu kunatosha. Akiwa mkubwa naye atakuchapa. Ndio maana leo tunakuwa na watoto wanasema kama ungechelewa ningekuzaa, yaani bila kufikiri. Kwani si majukumu yako? Mimi nahitaji kitu fulani, sasa hivi ngoja hamna. So haya ni majukumu yako. Hata hawezi kuambia baba asante, mama asante, kwambia haya ni majukumu yako. Yaani hana ile heshima. Ni kwa sababu ndani kuna madhabahu, na madhabahu hizo kazi yake ni kuharibu uzao. Na ili kwa nini unaharibu? Ni ili wasibarikiwe, kwa sababu mtoto aliyeharibiwa hawezi kubarikiwa, hawezi kubarikiwa. Zinafuatana na neema ya Mungu, na laana zinafuatana na mtu ambaye hana neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inatoka wapi? Inatoka kwa Mungu. Na ndio maana anasema mtu asiipungukie neema ya Mungu. Unapoipungukia neema ya Mungu, kunatokea utu wa kale au madhabahu ya uharibifu inafanya kazi. Leo tunaona watoto kwa nini wasikii? Na wazazi wanasema kizazi hiki ni kipya. Si kizazi kipya. Hata wakati wa Adamu kizazi kilikuwa kipya tu. Tunaona hata Adamu alipomzaa mtoto wa kwanza anaitwa Kaini, alimuua ndugu yake. Na Kaini alipofukuzwa mbele ya uso wa Bwana, ndio tunaona mzao wa kina Nimrod waliojenga hapa Shinari, hapa Babel, wakajenga Babel kwamba Mungu akileta gharika sasa tunakaa juu.
Tunakaa sasa, hiyo gharika sinakuja, basi tutakaa juu sana. Na baadaye utakuta Nimrod nasema tumuue Mungu. Kijeshi anapiga mishale kutoka pale kumpiga Mungu mbinguni. Kwa sababu nini? Madhabahu. Madhabahu ya uharibifu unapojengwa ndani ya uzao wa mtoto, huyo mtoto sio mtu. Wewe unamuona ni mtu, lakini anakuwa under control ile madhabahu ya uharibifu. Ndio maana tunakuta leo watoto wanazaa, watoto wanaua wazazi wao. Kwa sababu ni madhabahu. Wewe unakazaa katoto, unakalea vizuri, siku moja kameingia Freemason kana kutoa wewe kafara. Tayari unakuwa kituko. Unakuwa kichaa au unakufa kabla wakati, unakuwa msukule. Lakini huyo mtoto mwenyewe ulimzaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni madhara ya uharibifu. Madhabahu ya uharibifu inaachilia nguvu. Nguvu ya mtoto kutokusikia, nguvu ya mtoto kutokuelewa, nguvu ya mtoto kutokutii, nguvu ya mtoto kutokusikia mafundisho mazuri. Wanapenda mafundisho mabaya. Kwa nini? Ile madhabahu wakati ikiachiliwa ikizinduka haina mchezo. Ndio maana mtoto akiwa mdogo anaweza kumchapa na akasikia. Ukamtuma akasikia, fulani, njoo, anakuja. Lakini baadaye fulani anakaa ndani. Hivi mtoto yuko hapo ndani? Yuko. Hivi unafanya? Mimi nilikuwa tu hapa. Madhabahu hizo. Madhabahu tayari zimeanza kuitana. Mtoto ukimwambia hivi asikii. Hata umsomeshe ufikiri kwamba utawekeza fedha, hamna chochote. Kwa nini? Madhabahu. Sasa madhabahu za uharibifu zinavyoharibu uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Abraham anaambiwa kwamba kwa vile umeniachilia huyo mtoto wako, hasa mtoto nitambariki. Kwa vile hukuniachilia mtoto wako, hukunizuilia mtoto wako ili nimmiliki, basi nitambariki na uzao wako utabariki, na huo uzao wa tumbo lako utamiliki mlango wa adui. Ni baada ya Ibrahimu kumtoa mtoto kwa Mungu, lakini kabla hapo hamna chochote. Humwoni Kaini hakumtoa mtoto wake kwa Mungu? Nani? Hata Kaini hakumtoa. Humwoni Adamu hakumtoa mtoto wake kwa Mungu? Kinachotokea alipomwona mdogo wake amefanikiwa, anambia twende uwandani. Walipokwenda uwandani, akamunikiwa akamuua. Mungu anamuuliza, yuko wapi ndugu yako Abel? Anasema, kwani mimi ni mlinzi? Sijui mahali aliko. Unaona jinsi madhabahu ya uharibifu ilivyo? Maana madhabahu ya uharibifu kazi yake ni kupofusha fikra ya mtu kwamba kile anachokifanya kwa siri hakionekani. Hiyo ndio kazi ya madhabahu. Madhabahu ile inamfunga mtu kuhusu Mungu. Kwa hiyo mtu anaamini kwamba hata akifanya kwenye giza hakuna aliyeona. Ndio maana tunaona watu wengi wanauana kwenye giza. Mtu anakuwa mchawi, anapeleka uchawi, analeta kudhoofisha watu akifikiri ya kwamba hawaonekani. Kumbe Mungu anaona kila kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu anapozaliwa pap kwenye tumbo la mamake, anatumwa malaika mmoja. Yule malaika anamlinda yule mtoto kila wakati. Lakini yule mtoto akifikia umri wa kujua mema na mabaya, yule malaika anaondoka. Wanakuja malaika watano. Na wale malaika wanahakikisha kazi inafanyika mpaka utakapotwaliwa hapa. Wanatembea na wewe. Kuna malaika wa matendo, anakuja daftari na kalamu. Kila anachokifanya kinaandikwa. Ukienda popote unakwenda. Ukienda kilabuni unakwenda naye. Ukienda disco unakwenda naye. Ukienda kufanya mambo ya uasherati unakwenda naye. Na anaandika ripoti zako. Saa fulani, muda fulani, dakika fulani alikuwa anafanya hivi. Ukienda kuua kwa siri, saa fulani na dakika fulani aliua kitu fulani. Ukienda kumloga mwenzako, saa fulani na dakika fulani alifanya hivi. Umekwenda hospitali, umekuwa na kaujauzito, unasema mimi sasa hivi nikiangalia mipango yako na vitu. Ukifanya abortion pale, yule daktari akifanya abortion saa fulani, mama fulani alifanya hivi, alimtoa mtoto akamuua mtoto. Yaani kila kitu unachokifanya kinakuwa kimeandikwa. Ndio maana Biblia inasema Davi, mtu anapokwenda anafuatana na matendo yake. Naona kuna vitabu vinavyopelekwa. Saa ya hukumu, umefika kwenye hukumu tayari kitabu kinafunguliwa. Saa fulani, muda fulani alifanya hivi na hivi. Saa fulani, muda fulani alifanya hivi. Ukifanya jambo jema, saa fulani, dakika fulani alifanya hivi. Saa fulani, dakika fulani alifanya hivi. Saa fulani, dakika fulani alifanya hivi. Wao kazi yao, malaika ile kazi yake ni hivyo. Hata Ungefikisha miaka mingapi, yule malaika anatembea na wewe. Lakini pia kuna kuja malaika mwingine. Malaika mwingine ni malaika kurekodi. Kila kitu unachokifanya duniani kinarekodiwa. Hata ungekwenda kuzimu, umekaa kikao na wachawi, unakunywa damu ya wanadamu, damu za watu kwa ukafara, yule malaika anarekodi unavyobugia, unavyoropoka. Unamtoa mtu kafara, unakula nyama za watu, yule malaika anafanya hivyo. Unakwenda kuzimu, yule malaika anafanya hivyo. Kila kitu kinaandikwa, kinakuwa under recorded, ili siku ile ya hukumu hakuna ugomvi. Na ndio maana watu kwa sababu ya kutokujua wanaishi maisha ya kubahatisha, wanaishi maisha ya kuona kwamba labda tuonekane, lakini huwa unaonekana. Maana hao ulio nao wako watano wako hapo, wewe unatembea nao juu tu, unatembea kila kitu unachokifanya wanaweka rekodi. Umeiba saa fulani, muda fulani alifanya hivi, fungu la 10 umeficha, yule alitoa hiki, lakini yule alificha kidogo. Ndio maana hata Anania na Safira waliuliwa. Saa fulani alifanya hivi. Sasa anakuja malaika mwingine. Malaika mwingine ni malaika wa ulinzi, anashuka. Yule malaika kila wakati unapokwenda anakulinda. Kwa nini anakulinda? Maisha yako ambayo Mungu aliyapanga uishi duniani anataka ufikishe. Kwa hiyo unalindwa. Kila unapokwenda unalindwa. Kila unapokwenda unalindwa. Kila unapokwenda unalindwa. Saa ukifa tayari kazi imeisha. Lakini pia kuna malaika mwingine, yeye anakuwa malaika mkuu katika wale ambao wanaokulinda. Kwa hiyo kila unachokifanya usisahau ya kwamba lazima unatoa habari. Na ndio maana watu wengine kwa sababu ya kutokujua wanakuwa mahuru. Usio mahuru, tuhitaji neema ya Mungu ikae juu yako, kwa sababu kila unachokifanya kinaandikwa. Umekuja hapa ibadani, umecheza, umeabudu vizuri, saa fulani kijana yule, mama fulani, dada fulani alikuwa anamwabudu sana, anaweka max. Saa fulani, dakika fulani alikuwa pale, lakini alikuwa na loga. Saa fulani, dakika fulani alikuwa pale, amefika pale, lakini alimtamani mtu fulani. Maana mpaka mambo yaliyoko moyoni yanafunuliwa tu. Saa fulani, muda fulani alikuwa anawaza hivi. Saa fulani, dakika hii alikuwa anafanya hivi. Lakini kinachofanyika nini? Malaika wale wanapeleka rekodi juu ya mtu. Sasa kitu kinachosababisha mtu ashindwe kufanikiwa ni madhabahu za uharibifu. Madhabahu za uharibifu zinaharibu ule mzao. Mzao wako Mungu amepanga kwamba ataubariki, lakini kinachosababisha asibarikiwe nini? Hizo madhabahu wakati wa kutumika, kama hujamkabidhi mtoto kwa Mungu, tayari zile madhabahu zinaanza kuinuka. Zinapoanza kuinuka, zinapeleka mtu sawasawa na taratibu ya ile madhabahu, na zinampeleka yule mtu afanye yale anayotakiwa kufanya, kwa sababu maisha ya mtu yote yuko under control ya madhabahu. Kwa hiyo ukiwa na madhabahu ya mfalme Kristo, unakuwa under control ya ile madhabahu, unakuwa neema inaongezeka. Lakini unapokuwa hauko chini ya madhabahu ya mfalme Kristo, uko kwenye madhabahu ya uharibifu, unakuwa under control ya madhabahu ya mizimu. Maana madhabahu ya uharibifu inamilikiwa na mizimu. Kwa hiyo unatembea na bibi au unatembea na babu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kinachofanyika ni kwamba watu kwa kutokujua au kuna wasababisha waingie au watembee katika maisha mengine ambao baadaye watapata hasara. Biblia inasema watatoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham alipomkabidhi mtoto wake juu ya Mungu, malaika kutoka mbinguni akasema, Abraham, hasa nimeona vizuri, kwa sababu hukunizuilia mwanao kunitolea sadaka. Hasa nakuhakikishia kwamba Abraham, nitabariki wewe kama nilivyokubariki wewe, na mzao wako nitawabariki, na huo mzao wako utamiliki mlango wa adui. Tunamiliki mzao wako unamiliki mlango wa adui pale ambapo umemmilikisha Mungu. Lakini uzao wako huwezi kumiliki mlango wa adui pale ambapo hujamilikisha Mungu. Na ndio maana watu wengi wanapenda kupata watoto, lakini hawajajua Mungu anawezaje kumlinda yule mtoto. Mungu anawezaje kumilikisha utajiri yule mtoto? Mungu anawezaje kumwinua yule mtoto? Anamwinua tu kama jinsi ambavyo Abrahamu alivyoachilia mtoto wake kwa Mungu. Mzaliwa wa kwanza si wa kwako. Mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Na kama mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu, kuwa mwangalifu.
Maana Abrahamu alipata ahadi ya uzao wake kumiliki mzao wa adui kwa sababu moja, alimwachilia kwa Bwana. Leo tuna watoto wadogo, lakini nikwambia, je, umemkomboa mtoto wako? Nilimpeleka siku ile nilipojifungua, nikatoka ndani, nikatoa sadaka ya kumshukuru Mungu. Oh jamani, nimetoka salama. Huko si kummilikisha Mungu. Hizo inaitwa tradition za kuwakabidhi, wa kuwaweka watoto wakfu, lakini si kwa kumkabidhi Bwana. Na ndio maana utakuta mtoto akikua, akifikia mahali fulani anabadilika. Kwa hiyo anabadilika kwa sababu yeye hayuko katika madhabahu ya mfalme wa Kristo, yuko kwenye madhabahu za uharibifu. Kakiwa kadogo kanakusikia, lakini ile madhabahu ikianza kuruhusiwa hakata kusikia, kwa sababu wewe unamwona nje ni mtoto, lakini ndani ni mzimu. Sasa leo wanaume wanalea mizimu, kwa sababu ndani wanalea mizimu, hawajapewa maarifa. Ili tumtoe asiwe mali ya mzimu, lazima umkomboe kwa Bwana. Ukishindwa kumkomboa kwa Bwana, atatembea na madhabahu za uharibifu. Madhabahu ya uharibifu zina maneno zinazoachiliwa. Yeremia, madhabahu za uharibifu zina maneno ya kuachiliwa. Kuna madhabahu inayosema wewe usizae mtoto. Kuna madhabahu inayosema mtoto akizaliwa awe wa siku chache. Kuna madhabahu inayosema mtoto akizaliwa atakuwa tarira baada ya muda fulani. Kuna madhabahu inayosema mtoto huyo lazima awe mchawi. Maneno yanaachiliwa kutokana na hizo madhabahu ambazo umetoa katika ukoo wako, katika kabila lako, katika taifa lako. Kuna madhabahu inayosema kwao hawa ni maskini, hawatakiwa wamiliki. Kuna madhabahu inayosema hawa watu kwao ni waizi, lazima wawe waizi. Kwa hiyo mtoto anakuwa mtii, baada ya muda anakuwa jambazi mkubwa. Na hata kwamba yule mtoto ni wa kwako, hata unashindwa kuzungumza. Tumesikia jambazi mmoja amepigwa moja, wewe unakwenda au labda yule wa kwangu, kwa sababu madhabahu zinamiliki mtoto. Kuna madhabahu zinazosema kwao hawa ni wanaua. Kwa hiyo yeye kuua ni jambo la kawaida. Kuna watu ambao kuua ni jambo la kawaida tu. Na kuna wengine ambao wao wanapata ajali wanakufa kabla wakati. Na kuna wengine wanaokaa lakini wanaishi na magonjwa. Hebu nisomee Yeremia mlango wa 22 uone jinsi madhabahu za uharibifu zinavyoleta madhara katika uzao wako. Yeremia 22 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30.
E nchi, nchi,
E nchi, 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 au tuseme e ardhi, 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 lisikie neno la Bwana.
lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi,
Hiyo ndio madhabahu. Bwana asema hivi,
andikeni habari za mtu huyu
andikeni habari za mtu huyu, kabila hii, koo hii, taifa hili, kwamba hana watoto.
kwamba hana watoto,
Tulia kidogo hapa. Kuna watu ambao wao hawana watoto. Utakuta ni matajiri kweli, mpaka wanasema jamani, baba twende basi katika wale watoto wanaolelewa mitaani tununue mtoto angalau hata hawezi kuwa mrithi kwetu. Na wajua wengi hata kule Arusha, matajiri wakubwa, hata wazungu wengi hawapati watoto. Kwa hiyo anakwenda kutafuta anunue katoto alafu kakae kwake. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno liliachiliwa kwao ya kwamba kwao hakuna kuzaa mtoto. Ni wale wanaosema wakifika hospitali hawa ni tasa, hawa kizazi sijui kimekuwa hivi, kizazi hatuoni chochote. Tazameni, asema andikeni habari hizi ya kwamba mtu huyu hatakuwa na mtoto. Endelea.
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Na mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Unasikia tena? Hiyo ni maneno yanaachiliwa kwenye madhabahu. Ardhi, nchi, sikia maneno. Huyu mtu kwao hakuna kufanikiwa. Sasa wewe umezaa mtoto, lakini madhabahu yako unasemaje? Kwao hakuna kufanikiwa. Nenda ukamsomesha. Anasoma, anakuwa na masters, lakini ya kuweka mfukoni tu au ya kuweka pale kwenye ukuta. Mimi nimesoma na masters, mimi ni profesa, lakini hamna chochote kinachofanyika. Kwa sababu andikeni habari hizi ya kwamba mtu huyu hatafanikiwa, mtoto huyu hatafanikiwa. Unamkuta mtu hata kwao amepewa mtaji mkubwa, anaanzisha kampuni, lakini baada ya muda kampuni imekufa. Unamkuta baba yake ni tajiri, hata saa ingine anampa mtaji, chukua basi moja au haisi mbili au gari, lakini baada ya muda hata ile Linaisha kwa sababu ameandikiwa. Huyo mtoto unayemilikisha na madhabahu gani, au ulimkabidhi katika madhabahu gani? Maana hapo ndiko kunatokea mzao wako utamiliki mzao wa adui. Hakuna usingoje, hakuna usicheleweshe. Wachungaji, mchungaji niombeni, huyu mtoto amesoma lakini hapati kazi. Mchungaji niombeni, huyu mtoto nikipeleka shuleni hataki kwenda shule. Mchungaji niombeni, huyo mtoto chuo amekataa, hataki. Hakuna. Tatizo liko kwako, umemilikisha kwenye madhabahu gani? Kwa sababu shida si kuzaa, na pia shida si mtoto, shida ni madhabahu, kwa sababu hizo madhabahu zinaleta challenge, na hizo madhabahu zimesababisha watoto wafai. Leo watu wengi, wazazi wamekuwa na mapresha, wamekuwa na magonjwa ya moyo, wamekuwa na maskari, wengine wamefilisika, hata kamtaji alikokuwa nako, hata kapesa kako kinua mgongo alikuwa nako, amewekeza kwa watoto. Jamani, nafungua akaunti benki, mtoto wangu akisoma apate apate apate, lakini mwishowe nini? Hujamkomboa hasara yako mwenyewe. Kwa nini inakuwa kwa hasara yako mwenyewe? Kwa sababu saa ya madhabahu ya uharibifu itaanza kuruhusiwa kufanya kazi. Lakini kama ilisema mtoto huyu asizae, hata kama angekuwa mwanamke mzuri wa maana hatazaa. Kwa hiyo na maana ataolewa, atafukuzwa, ataolewa, atafukuzwa, kwa sababu yeye hatakiwa ashike watoto. Na hata kama atalazimisha, si kuna wengine wanalazimisha, tunakwenda kuingiza nini? Kupanda mtoto, atakwenda kupandwa watoto, lakini hao watoto nao wakipandwa hawana maana. Maana ile madhabahu inasema kwenu hautakiwi wewe na mtoto. Kwa hiyo mtoto anaweza akauliwa au akawa kituko au akawa sosi ya wewe kutokuwa kuishi, kwa sababu kwao hakuna kuzaa. Kama kwenu hakuna kuzaa, kwa hiyo unasema uende nchi za nje ukapandikiziwa mtoto, utoe milioni fulani ukapandikiziwa mtoto, mpandikize, lakini huyo mtoto hawezi kudumu. Kwa sababu neno liliachiliwa. Lakini rithisha, lakini ukirithisha anauza nyumba, rithisha anauza gari, rithisha anafanya hivi na hivi na hivi. Nilikuwa na watoto wa mjomba wangu. Hawa watoto shemeji yangu ni wajomba zangu. Shemeji yangu ana uwezo mkubwa, ni daktari, kwa hiyo ana vitu vingi, majumba manini, yuko hapo Dar es Salaam. Wale watoto wamesomea Uganda, lakini pamoja na kazi hawataki kusema anko tu tufanye kazi za nini anko? Unaona ile ghorofa ile namgoja baba na mama afe nichukue. Unaona anko pate shida. Unaona ile magari anamgoja mama afe baba afe alafu nichukue. Tena natauza nikiangalia na kwenda bondeni. Bondeni wapi? Afrika Kusini huko. Utakuta kitambaa kiko huko. Wanakwenda Afrika Kusini. Hao. Akila chakula huko kwenye mikoko kwenye banki kwa sababu madhabahu. Umewasomesha ndio, lakini madhabahu inasema nendeni mkashika vibuyu. Kwani mnashika watu ambao sio nyumba, ambao sio mkia, magorofa baba yao amewekeza, magari amewekeza, elimu baba yake ana digrii 6, lakini watoto usiongee. Kwa nini? Madhabahu. Madhabahu imeathiri uzao ule. Uzao ule mwenye akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, anaamka tu kama jinsi Allahu Akbar ulivyo. Mkimbizeni, mkimbizeni, piga masindano, piga masindano, hamna chochote. Piga usingizi walala, lakini ikifika Allahu Akbar, Allahu Akbar, chali kule. Kwa nini hawanatakiwa wasimiliki? Na kwa sababu hawamiliki, wakisikia tu vitu vya ajabu ajabu tayari wanakata moto, wanakata network. Wao kazi yao ni kula tu. Lakini ukiangalia kwa habari ya elimu, anashika laptop anasema, unaona anko huyu alikuwa kwetu, unajua huyo alikuwa Uganda, huyo alikuwa rafiki yangu, huyo ni mahistoria tu. Kwa nini? Semeni huyo baba ameachiliwa maneno kwamba kwao hakuna kumiliki. Sasa wewe una watu wa namna hiyo, unategemea kinachoendelea nini? Kwa nini kinachoendelea hapo? Kwa sababu hawakukombolewa, na kwa sababu hawakukombolewa, madhabahu ya uharibifu inaanza kufanya uharibifu, inatenda kazi. Kwa sababu gani? Watu hawajapata ufunuo juu ya kuweza kumilikisha mzao wake ili uweze kumiliki mlango wa adui. Leo watoto wetu wamekuwa kituko, wale ambao hawajakombolewa. Leo tunaambia watu komboeni watu, wasema tumekwisha kuweka wakfu, wamebarikiwa, wameombewa. Hakuna, sio hivyo. Tunamwona Abraham anaambiwa kwamba toka mtoe mtoto wako uende katika mlima nitakaokuonyesha, unitolee awe sadaka. Ibrahimu akatoka akaenda katika mlima ule, na alipofika ili amfanye sadaka, anaona kondoo mkubwa. Anambia sasa imetosha.
Maana akasema sasa angalia nyuma. Mungu anambia angalia nyuma, kuna mwana kondoo. Anamchukua kondoo, anamuondoa Isaka, Isaka anakuwa salama, kondoo anachinjwa, tayari kondoo imekuwa badala ya Isaka. Mungu niko anasema sasa, na hapa kwa jina langu ya kwamba kwa mzao wa Ibrahimu uzao wake utamiliki mzao wa adui na mataifa. Haleluya. Mataifa hawezi kubarikiwa kwenye uzao wa tumbo lako, wala mzao wako kusimamia mzao wa adui au mlango wa adui, yani kuwamiliki maadui au watumwa. Ni mpaka umemilikisha kwa Bwana, na kama hujamilikisha kwa Bwana, usiulize majibu, ulize maswali kwamba huyu mtoto kwa nini anakuwa hivi? Majibu ni kwamba hujammilikisha kwa Bwana. Usiulize majibu. Majibu ndio umepata kwamba hivi usipomkomboa mwanao, usiulize majibu, uliza maswali kwamba hata wa kwanza akifeli mpaka uzao wako utafeli. Kwa nini? Kwa sababu wanakwenda utumwani. Watu wamehangaika na elimu kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, sio elimu ya dunia. Unaposikia elimu ni ufunguo wa maisha, sio hii ya A B C D E F G. No, ni elimu ya Adamu kabla ya anguko, ambayo unakuwa unatembea na majibu, ambayo unatembea na ufunuo wa Kristo, ambayo unaona mbele kabla ya jambo, ambayo una kanuni ya kumiliki. Kanuni ya kumiliki lazima uelewe kitu cha kufanya. Endelea. Endelea, Yeremia anasemaje?
Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa
Maana katika uzao wake hakuna atakayefanikiwa,
akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi
na wala hataketi katika kiti cha enzi cha Daudi
na kutawala tena katika Yuda.
na kutawala tena katika Yuda. Bwana asifiwe sana. Wala huyo mtoto aliyeachiliwa neno kwenye madhabahu za uharibifu, hata umefanya mpango hakuna kwako mkurugenzi, hata umefanya mpango hakuna mkuu wa wilaya kwako, hata umefanya mpango hakuna waziri kwako, hata umefanya mpango hata bodaboda unaweza ukakosa mtoto watu wa bodaboda. Kwa nini? Hao watakiwa wamiliki. Kwa nini wamiliki? Madhabahu zinasema andika neno hili. Sasa siku ya leo tumekuwa na uzao, lakini uzao umekuwa na madhara na watoto wanapiga kelele. Kwa nini? Kuna shida gani? Maana siku ya leo hakuna tofauti msomi na asiye msomi, hakuna tofauti ya mtoto tajiri na asiye tajiri. Aliyekuwa na tajiri anaiba vitu kule ndani, si ndio? Mtoto unazaa mtoto, unategemea mradi, unakuwa anaiba vitu unapeleka huko. Unakuwa na mtoto umemsomesha ni daktari au umemsomesha ni injinia, lakini unashangaa injinia yake pesa yake inaishia kwenye baa. Kwa nini inatokea hivyo? Kwa sababu kwao hakuna mtu wa kuwa mkuu. Mkuu neno. Unapomwona mtoto amekuwa mkuu, amekuwa na kiongozi, kuna neno. Neno limeachiliwa kwake ya kwamba huyu atakuwa atamiliki mzao wa adui. Kumiliki mzao wa adui ni kufanyika kichwa, lakini kama kutamiliki mzao wa adui, maanake utakuwa mkia. Kwa nini unakuwa mkia? Kwa sababu kufanikiwa ni katika ulimwengu wa roho. Usije ukadanganyika au ukadanganya kwamba bidii ya mtu itafanikisha mtu. No, ile nguvu ya ulimwengu wa kiroho ndio inayofanikisha mtu. Na hapa tuna nguvu mbili, madhabahu inayonena mema na madhabahu ya uharibifu. Madhabahu ya uharibifu ni roho za mizimu ambazo mtu kazaliwa nazo alafu hajapata ukombozi. Haleluya. Tusome Biblia yetu tena kwenye kitabu kile cha Torati, tuangalie hawa watu ambao wao hawatawali, hawa watu ambao wao hawazali, hawa watu ambao wao hawaolewi wala kuoa, hawa watu ambao wao hawatadumu, wanafanya madhabahu gani ambao sasa wanatakiwa waitumikie? Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 15.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza
Lakini itakuwa usipotaka kuisikia, usiangalie kufanya maagizo yake na amri zake nikuagizayo hivi leo,
kufanya maagizo yake na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata.
ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Bwana asifiwe. Kumbe madhabahu ya uharibifu kazi yake ni kuwa sikia mtu ule hakufanikiwa, ni madhabahu za uharibifu. Na madhabahu za uharibifu inaachilia nguvu ya mauti. Unaposikia roho ya mauti inakaa ndani ya mtu, si mpaka mtu afe kimwili, lakini vitu vyake vinakufa. Maana kazi ya roho ya mauti ni kuua vitu vyenye maongezeko. Ndio kazi ya roho ya mauti. Roho ya mauti kazi yake haikupi nafasi ya kuweza kufanikiwa. Unapoona hakuna maongezeko katika uzao wako, ni roho ya mauti.
Unapoona hakuna maongezeko kwenye biashara yako, ni roho ya mauti. Unapoona hakuna furaha katika ndoa yako, roho ya mauti. Unapoona hakuna kufanikiwa kupata promotion katika kazi, ni roho ya mauti. Unapoona kila kitu unachokifanya hakina majibu, unafanya una struggle sana, ni roho ya mauti ambayo madhabahu yake inaitwa madhabahu ya uharibifu. Biblia inasema itakuwa hutaisikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na kufanya maelekezo haya, ndipo laana hizi zitakuja na kukupata. Kwa nini nasema laana hizi zitakuja na kupata? Kwa sababu maagizo ya mzao wako kumiliki mzao wa adui kufanikiwa ni wakati umemmilikisha Bwana. Na wewe unaambiwa umilikishe Bwana, alafu hutaisikia hiyo sauti kufuata hayo maagizo. Sasa sema kama umekataa kuisikia sauti ya Bwana, 8:18. Laana zikikuja na kupata zinafanya nini sasa? Zinajenga madhabahu ya uharibifu. Madhabahu ya uharibifu inafanya nini sasa katika uzao? Nisomee hapo.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongoo ya ng'ombe wako, wadogo wa kondoo wako.
na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana asifiwe. Hizi ni madhabahu zinakuzuilia uzao wako. Leo tuna uzao wetu wanalia sana. Watoto wamekuwa vituko, watoto wanatafuta kupata breakthrough katika mafanikio, lakini hamna chochote. Kwa nini? Umelaaniwa. Aliyelaaniwa afanikiwe. Kaini alipoambiwa, Kaini umelaaniwa, na kwa vile umelaaniwa juu ya ardhi utakuwa mtoro na asiye na kikao. Kwa nini? Kwa vile umelaaniwa katika ardhi utalima, lakini utafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ardhi inasikia. Sasa unisikie vizuri. Unajua watu wanangoja maneno walioyasikia kwa babu yao, kwa shangazi yako, kwa mjomba wao, lakini wanashindwa kujua laana inatoka katika maeneo gani. Laana inatoka maeneo mbalimbali. Laana ni jambo ambalo hukuwa na uhalali ukalifanya, likiachiliwa neno au kama liliachiliwa neno linatenda kazi. Mfano, katika familia baba akasema sitaki mtoto wangu akatoa mimba hapa, na mtoto atakayetoa mimba atakufa na mtoto wake. Wewe hata kama hujazaliwa au umezaliwa hukusikia, lile neno linafuatana. Ndio maana utakuta mtoto binti amepata ujauzito, anasema sio wakati wangu wa kujifungua, anakwenda anafanya abortion na kufa na mtoto. Kwa nini? Kuna laana kule nyuma. Nakumbuka baba yangu alisema maneno mpaka dada yangu mmoja alikuwa mjamzito siku ile alilia kama mtoto mdogo. Akasema, wanangu mko hapa, lakini siku ya leo nasema neno. Mmekuwa wakubwa sasa, lakini kuna neno nataka liwalinde. Sitaki kuona mtoto anayeua, maana kwetu hatuui. Na binti yote atakayekuwa mjamzito akatoa mimba afe na ule ujauzito. Dadangu mmoja alilia machozi, alilia kabisa. Kumbe alikuwa na katoto kajamzito, lakini akakaacha kale katoto, ndio kana kumsaidia leo kamekuwa kamana, lakini alisaidiwa na ile neno. Je, kama wakati huo baba akisema hilo neno asingekuwepo, angekufa na ule mtoto? Kwa hiyo kuna maneno yanayoachiliwa, haijalishi ulikuwepo au kuwepo, inategemea. Kuna maneno yanayoachiliwa katika uzao kule, katika ukoo wako, kuna maneno yaliyoachiliwa, inajalisha unayasikia kuambiwa, lakini lazima ufanye matokeo. Ndio maana leo tunawashangaa kuna watu wengine hawaishi, wanakufa, wanaambiwa hawafikishi miaka mingi. Akifikisha miaka 40 ni bahati, miaka 40 tayari kuna kutokea mtetereko, wanatakiwa wafe. Kwa nini? Kwao walivunja chungu. Utakuta kwao kuna mtu alihusishwa akasema, ninyi mlinidhulumu, lakini kwa vile mmedhulumu kwenu na ninyi kwenu watoto wa kiume hawatamiliki. Utakuta labda shangazi amedhulumiwa na akatoa maneno, akapiga nguo paa, akalia machozi kwamba mmenidhulumu, lakini ninyi kaka zangu mmenifanyia hivyo, watoto wa kiume, watoto wenu wa kiume hawataishi, hawatamiliki. Hebu angalia mtoto wenu wa kiume kama atamiliki. Wewe angalia, akimiliki atapokonywa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu inayofuata kwenu hammiliki, hata kama ungemsomesha kwenu hammiliki, hata kama umemsomesha kwenu hammiliki. Na lazima ile yale mafanikio yapigwe ashuke chini, na akifurukuta naye anauliwa. Kwa nini? Kwa sababu laana inafuata mkondo, maana maneno yameachiliwa. Ndio maana tunaona Yoshua alipoingia katika mji wa Yeriko, akaupiga ule mji wa Yeriko, akasema kila atakayejenga mji huu lazima afiwe na mtoto wa kiume, na kila atakayeweza kujenga mji huu lazima afiwe na mtoto wake wa mwisho. Akiweka msingi mtoto wa kwanza afe, akiweka makomeo ya geti mtoto afe. Mtu mmoja anaitwa Hieli akafiwa na mtoto. Abiramu akafiwa mtoto wa kwanza, ameweka msingi. Na yule mwingine Segubu akafiwa alipoweka geti. Kwa nini? Sawa sawa na neno maneno yaliyoachiliwa. Kwa nini yale maneno yamekuwa na nguvu? Kwa sababu hao watoto walikuwa hawajakombolewa kwa Bwana, walikuwa kwenye madhabahu za uharibifu. Leo tunaona watu wengi, anasoma, anafikia sasa, anapata mshahara wa kwanza, wa pili anakufa, amemaliza chuo kikuu anakufa, amekuwa hivi anakufa. Saa nyingine utakuta katoto kamekuwa vizuri, kalikuwa kadada kazuri, lakini anakuwa dada poa. Dada poa huko Buguruni, dada poa huko Mwanza, dada poa huko Dar es Salaam, dada poa huko kule Kinondoni, tena wanakaa kwenye makaburi. Kwa nini? Kuna maneno yaliachiliwa. Maneno yakiachiliwa haiangalii, maana ile control, ile madhabahu ndio inayokuongoza, na inapokuwa ikikuongoza haina mchezo, maana wakati huo hakuna, si wakati wa michezo, ni wakati wa kazi. Anasema kwenu hakuna mtu atakayemiliki. Yoshua aliposema vile, ilibidi watu wafe, na bado bila watu kufa, waliokaa kwenye mji wa Yeriko watoto walikuwa wanatoa mimba tu, waliokuwa wanakaa katika mji wa Yeriko wakivuna, wakilima wavune. Kwa nini? Neno linafuatilia, mji huu utakuwa na mapoza. Elisha ndiye alimalizia, pasizaliwe kufa na mapoza. Lakini kama ile neno lazima ondolewa, Yeriko bado ilikuwa inaua tu. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mauti iliyoachiliwa pale. Kwa nini? Kwa neno. Maana madhabahu ni neno linaloachiliwa, kama sio la baraka ni neno la laana. Unaposikia madhabahu ya uharibifu ni maneno ya laana. Leo ndio maana watu tunazika. Zamani za kwetu sisi, mtu akifa inabidi watu washangae. Mtu unakufa ati na miaka 40, miaka 50. Kwanza mtu akifa hata watoto wadogo wadogo wa miaka 20 hawaonyeshi hiyo kitu. Wanaambia wanatumwa tu, wanaenda kule kwenye ng'ombe. Mtu anazikwa kimya kimya na wazee wanaondoka. Kwa nini mtoto kwa nini amekufa mapema? Wanauliza kwa nini, naambiwa kwa sababu ya alikosa hiki na hiki na hiki. Sio madhabahu zina discipline zenyewe. Lakini watu wakifikisha miaka 100, miaka 90 kidogo kuna nafuu, wanaambia hasa amepumzika jamani, hasa amepumzika. Lakini leo unaonaje? Karibu kanazaliwa pap, kanazikwa. Ah, mama haikuwa riziki. Oh jamani, haikuwa riziki. Mnarizika. Si kweli. Kuna maneno ya madhabahu yameachiliwa kwamba mtoto huu kwao wasizae. Ni madhabahu ile inafanya kazi. Kuna wengine wao hawazai. Na mfahamu ile haolewi, kwao hakuna ruhusa ya kuolewa. Kwa hiyo wao wanatumiwa kwa starehe tu basi, na wazazi wameridhika. Ukimwambia bado kwa nitaacha baba yangu, nitaacha nini yangu, maana baba yao aliwaachia jini moja anayeleta mali. Baba yao aliwaachia utajiri wa mali kupitia majini. Ukiuliza kitu, kuna kitu fulani hakipo, kesho utakuta vitu vimejaa tena. Kwa hiyo wao wanafuga, kuna utajiri wa majini, na ule utajiri wa majini kwao hawatakiwi waolewe. Na kwa sababu hawatakiwi waolewe, hiyo madhabahu wasipoibomoa wale watu wakikaa nazo, lakini watu wanashindwa kujua kwa nini zinatenda kazi, kwa sababu wenyewe wamemilikiwa na madhabahu za uharibifu, na hizo madhabahu za uharibifu nazo wamemilikisha kwa watoto wao, na baada ya kumilikisha kwa watoto wao, wao wana struggle, hakuna kumiliki, wanakuwa watumwa. Na sasa Mungu anasema katika ili waweze kuwatoa watoto wao katika utumwa, wamiliki mzao wa adui, waweze kustawi katika maisha yao, lazima waweke wakfu, wakomboe kwa Bwana. Lazima kila mzaliwa wa kwanza aweze kuwa mali ya Bwana, ili sasa ule uzao uweze kumilikiwa na Bwana, kuanzia wa kwanza akimilikiwa na mpaka wa mwisho atamilikiwa. Lakini kama wewe hutamkomboa kuwa kwa Bwana, lazima atakutana na hizi madhabahu za uharibifu. Kwenu kusizaliwe mtu, kwenu kusiwe na mtu anayemiliki, kwenu kusiwe na mtu wa miaka mingi, kwa sababu ni madhabahu za uharibifu. Watu wanazika kila wakati, lakini wanashindwa kwamba kwa nini? Ni madhabahu za uharibifu, na madhabahu hizo zinanena ya kwamba kwenu kusiwe na mtu anayezaa, hakuna mtu anayezaa kwenu. Wakizaa lazima wafe. Hata akizaa akifikisha miaka mingapi lazima afe. Kwa nini wao wanakufa? Madhabahu haziruhusu kuishi. Kwenu hakutakiwe watu watajirike. Wewe unatafuta kujenga nyumba kama hii, umechelewa. Unatakiwa uishi nyumba mbavu za mbwa, nyumba ya mbavu za mbwa.
Au hema. Basi ukitaka kuishi sana kama watoto wanawakarea, basi lazima sasa uishi katika mbavu za mbwa, au kama si mbavu za mbwa uishi katika mahema, au kama si katika mahema kaishi kama Watindiga, unajenga vilindio uishi. Kwa nini? Kwa sababu hizo madhabahu hazikuwezi kupa nafasi. Ndio maana siku ile nikawaambia kwamba Watindiga walisaidiwa na serikali ya Tanzania kweli. Kamata Watindiga, kamata Watindiga, Wahadzabe, Wahadzabe, weka, jenga shule, jenga majengo mazuri, wakikaa wanakimbia. Wewe mnakimbia majomba, watoto wetu watakufa, wakitazama bati watakufa majomba. Wanajua kuishi kwao lazima wakae kwenye vilindio, wanajua kuishi kwa na afya zao lazima waishi kwenye vilindio. Wametizwa madhabahu nao wamekuwa wahamiaji. Wao kazi yao kukimbiza ng'ombe, kukimbiza mapunda, mapunda milia, kukimbiza madigidigi, kukimbiza makiba kula, basi wao na kingine, basi wanaishi katika hilo. Majomba, sisi tunaishi katika hilo. Sasa kuna madhabahu zimeachiliwa, maana wale watu wana akili tu, wanakwenda kusoma, utakuta amemaliza form 6 lakini akifika anavua nguo zake na kamshale. Majomba wanakwenda kwa nini? Sababu wameachiliwa maneno. Majomba wameachiliwa maneno, hawana shida na shida yao ni tumbo tu. Wao wanashughulikia kiwanda kinachoitwa tumbo. Habari ya kuanza bati, habari ya kuanza blocks, habari ya kuishi maisha ya gari hawajui. Miguu yao ni magari, bunduki yao ni vimishale, na maendeleo yao ni tumbo kula. Wakipata kama ni punda wanahamia hapo, wakila wakimaliza safari inaanza tena, wanatafuta zingine. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu imeachiliwa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome tena, tumemaliza. Tusome kitabu kile cha Torati, Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 mstari wa 32. Kumbukumbu la Torati. Madhabahu za uharibifu ni hatari.
Wanao na binti zako litapewa taifa lingine,
Wanao na binti zao kwa watapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia
na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa,
na kuzimia kuwatamani mchana kutwa,
wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono.
wala hakutakuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako.
Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua.
Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua.
Utaonewa tu na kupondwa chini daima.
Utaonewa tu na kupondwa chini daima. Hizo ni maneno, andika maneno haya. Leo watu wanashangaa, lakini kumbe mambo hayo Mungu amesema, na kwa vile Mungu amesema, inabidi watu waweze kujiweka vizuri. Ni lazima sasa tuweze kubadilisha, maana Mungu anapozungumzia habari ya watoto lazima anaangalia kanuni ya kuishi kwao, habari ya miaka mingi anaangalia habari ya ulikabidhi katika madhabahu gani. Isaya mlango wa 65:20. Isaya mlango wa 65.
Siku chache,
Hata hakutakuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake,
wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Atalaaniwa.
Madhabahu za uharibifu zinazuilia uzao wako usiweze kuwa na maisha marefu. Madhabahu za uharibifu zinazuilia mtoto wako asiwe mkuu katika nchi. Madhabahu za uharibifu zinazuilia mtoto wako asiwe na maongezeko katika maendeleo. Hizo zinaitwa madhabahu za uharibifu. Na madhabahu za uharibifu ndio zimesababisha tumefikia hapa. Kila ukiingia katika familia, kilio ni watoto. Wazazi wamewekeza pesa kwa watoto, si kawaida. Maana wanasema hawa ndio baadaye watatusaidia, lakini matokeo si hivyo. Matokeo zile madhabahu zinasema kwao hakutakuwa na mtoto, kwao hakutakuwa na mtu anayemiliki, kwao hakutakuwa na mtu ambaye atakayefanikiwa. Maana hizo madhabahu ndio zimeshika ufunguo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kujua siri hii, ni lazima tuitii sauti ya Mungu na kuitekeleza. Nasema itakuwa kweli kama utatii sauti ya Mungu, baraka zitakufuata. Lakini kama kweli hutaitii sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, ndipo laana hizi zitakufuata na kukujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji tufanyeje? Tunahitaji kuwakomboa watoto wetu. Zaidi ya hapo hakuna tabu, hakuna shida ambayo hatutaiona. Anasema mtoto atakufa akiwa na miaka 100. Maana yake kwamba wewe ukiwa na watoto wafikishe basi hata miaka 100. Lakini kama Hujawakomboa kuwamilikisha kwa Bwana, basi watoto hao badala ya miaka 100 watafikisha chini ya miaka 100. Na bado kutakuwa na maandiko. Daudi alisema maisha ya mwanadamu yamejaa tabu tupu. Mtu akiwa na nguvu miaka 70, akiwa na nguvu kidogo miaka 80. Bwana, maisha ya tabu. Maisha ya tabu ni wale ambao hawajamilikisha watoto wao katika madhabahu ya Mfalme Kristo. Ndio anasema maisha ya mwanadamu yamejaa tabu tupu. Kwa kwamba utabarikiwa ingiapo watokapo. Anasema maisha ya mwanadamu yamejaa tabu tupu. Mtu akiwa na nguvu miaka 70, akiwa ameishiwa, akiwa na nguvu kidogo miaka Usiku wa manane Bwana akapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya Farao,
8. Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
na wazaliwa wote wa kwanza wa nyama. Bwana yasifiwe. Madhabahu za uharibifu zinaleta kufa kabla wakati. Madhabahu za uharibifu zimesababisha kila wakati watu wanazika tu. Madhabahu za uharibifu zinasababisha kuua watoto wadogo. Biblia inasema kila mzaliwa wa kwanza pale Misri aliuliwa. Waarabu walikuwa na kilio kikubwa. Waarabu ni wa kwanza kuvunja rekodi kwa kuuliwa watoto, maana Farao alikuwa amewashikilia Waebrania, na alipokuwa amewashikilia Waebrania akafikiri ni watumwa. Sasa Mungu anawatoa Waebrania kutoka kwenye mikono ya Waarabu. Kilichotokea, Mungu aliua uzao wa Farao si kawaida. Akasema usiku wa manane niko roho ya mauti, malaika pigo la mauti akapita, na alipokuwa amepita aliua kila mzaliwa wa kwanza, hata anayeketi katika kile kiti cha enzi cha Farao, ambao yule alikuwa anategemea awe Farao mfalme, naye alikufa, na hata wafungwa wote walikuwa, watoto wafungwa wote walifariki, na uzao wa kwanza wa kila mnyama walifariki. Kwa sababu gani? Walikuwa hawana ukombozi. Haleluya. Na ndio amri ikaanzia pale kwamba kila Mwibrania atakapofika katika Kanani yake, katika baraka zake, kila mzaliwa wa kwanza awe wa Bwana, maana yake amweke amkomboe. Asipomkomboa ni kwamba yale yale aliyopata Waarabu kule Misri yatafuatana yeye. Maana malaika wa pigo la mauti akipita, yule mtoto hajakombolewa, basi malaika huyo anapita. Na madhabahu za uharibifu zinaandika kwao hakuna kuishi watoto, watazaliwa watoto wa siku chache. Hapa anasema hakutakuwepo na mtoto wa siku chache, lakini hapa sasa Mungu anasema watoto wadogo kwa wazima, wale wa kwanza aliwaua. Kwa hiyo wanakaa katika madhabahu ya laana, manake iliachiliwa neno, mtoto ambaye hajakombolewa ni chakula cha shetani, ni chakula cha mauti. Tusimame kuwa vichwa wala sio mikia, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetupa neema na maarifa makubwa kwa ajili ya ukombozi ya mzaliwa wa kwanza, ili mzaliwa wa kwanza akombolewe, ili uzao wetu uweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Anayemiliki katika mlango wao katika jina la Yesu. Vunja roho ya uharibifu katika jina la Yesu. Tunaharibu kila roho za mapooza, roho ambazo pia za madhabahu ya uharibifu inayonena juu ya uzao wetu ya kwamba kumiliki, inayonena juu ya uzao wetu ya kwamba kwa hawatamiliki katika jina la Yesu. Ibomoe hizo madhabahu, iteketeze hizo madhabahu katika jina la Yesu. Roho za kufa na mapooza katika jina la Yesu, vunja hizo roho, bomosha hizo roho juu ya uzao wako wote, kuanzia mzao wa pili, mzao roho za kufa na kuzaa mapooza yote katika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, bomosha hizo madhabahu, bomosha hizo madhabahu, madhabahu za uharibifu unaoleta madhara katika mzaliwa wa kwanza, katika uzao, katika lao, hiyo madhabahu iachilie katika jina la Yesu. Hizo madhabahu inayosema kwao hakuna atakayeolewa, kwao hakuna atakayepata mtoto, zivunje hizo madhabahu zinazokukamata ya kwamba usipate mtoto, ya kwamba usiolewe. Vunja hizo madhabahu ya kwamba kwao hakutakuwa na ndoa katika jina la Yesu. Vunja hizo madhabahu inayosema kwao hawaolewe, kwao hakuna ndoa. Vunja La kudhomoa hizo madhabahu unazosema kwamba kwao wasijenge, kwao wasimiliki, rakoshakapaka imandarabababa rakolirobobaba wanarabasharbaba ikopikiribikaraba ronja vunja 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 ofrakamaisitere ekapukuriroro vunja baba wanarabasharababa wapuhiribikarababa wanarabakuribikarabasa. Maana si ni mzaliwa uliobarikiwa, wewe ni mzaliwa uliobarikiwa, wewe utakiwa ufae na hao, maana mlango wa adui katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, watoto wangu sasa wanatakiwa wamiliki mzao wa adui katika jina la Yesu. Watoto wangu sasa waweze kuwa vichwa, wasiwe mikia katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ni watoto wangu wanakuwa vichwa, wanakuwa viongozi, viongozi wa nchi, viongozi wa serikali na kuwa na makampuni. Jitabirie sasa, jitabirie sasa juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, unavyotaka Mungu aweze kukusaidia. Jitabirie sasa ya kwamba unataka uwe nani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jitabirie sasa, tabiria watoto wako ya kwamba watoto wako lazima wawe vichwa, kile ambacho yanarabakoriro okapashalabasharabaka yanarabakoriro. Oh, glory to God my Lord Jesus, katika jina la Yesu Kristo, amina.